Nichukue nafasi hii ndugu wajumbe kwa kunichagua sana kwa kura nyingi. Kwa kweli mlinionyesha imani kubwa sana kwa zile kura ambazo mlinipa. Hazikuwa ni kura za kawaida, bali zilikuwa ni kura za kimbunga. Kwa kweli nikisema nishukuru sitaweza kuwashukuru kwa sababu wengi walipata matatizo mengi katika usafiri wa siku ile, lakini magari kuharibika na mambo mengine yanayofanana kama hayo, lakini Mungu aliwafikisha salama na mkaja kunichagua. Kwa kweli sio kwamba nastahili tu mimi, hata kila mmoja anastahili kuwa kiongozi au kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana, lakini lazima tumpate mmoja ambaye atachukua maono ya vijana wenzake. Nataka niwahakikishie vijana, kwa zile kura mlizonipa nitawaonyesha, nitatekeleza kila nilichokiahidi. Moja kati ya vitu ambavyo nitavifanya, nitahakikisha nafanya ziara wilaya nzima. Kwa kuwa mimi tayari nishajua kila mahali. Hakuna kata ambayo sijui wala kitongoji ambacho sikijui. Nyie ni mashahidi. Kipindi nikiwa kamati ya utekelezaji nimekuwa nikizunguka maeneo yote na nimeyajua yote. Lakini ndugu zangu, moja kati ya changamoto ambazo najua zinawakumba vijana wenzetu ni upatikanaji wa kadi za umoja wa vijana. Kwa kweli hilo ni changamoto kubwa sana ambayo nimeishuhudia ndani ya matawi yetu mpaka kwenye mashina. Nataka niwaambieni hilo nitalitekeleza haraka iwezekanavyo na nipo kwenye mpango wa kulitekeleza. Mheshimiwa Katibu, tumelipa robo ya zile fedha za kadi za umoja wa vijana kwa sababu tunahitaji kadi 1500. Tulikuwa tumepanga leo angalau muondoke na kadi 50 50, lakini kutokana na mambo ambayo yalikuwa nje ya uwezo wetu, hazikuweza kufanikiwa kufika kwa muda. Lakini tutakapoanza ziara rasmi, nadhani ndani ya wiki ijayo tutaanza kwenda kata baada ya kata kuhakikisha tunagawa zile kadi za umoja wa vijana. Lakini pia waheshimiwa wenzangu, nichukue nafasi hii kuambia kuwa najua wengi mmeshaanzisha michakato ya ligi. Changamoto kubwa ya ligi ni vifaa vya michezo ikiwepo mipira na mambo mengine yanayohusiana na mambo ya michezo. Nataka niwahakikishieni pale popote ambapo nilipoahidi na mipira mingine michache tayari nimeshanunua, ambapo nadhani kesho au kesho kutwa nitakabidhi kata ya Kongwa, nitaikabidhi kata ya Makawa ambayo tayari ilishaanza michakato hiyo, na kata ya Songa kata ya Chamkoroma nilishaanzisha michakato hiyo, na ile ambayo mmeshaanzisha mniambie mapema, tutagawa ile mipira ambayo ni miwili miwili kila kata kwa kuanza. Nitahakikisha ninatimiza kila ambalo niliahidi. Lakini jambo lingine, nisiseme mengi sana. Nimepanga uongozi wangu katika ngazi tatu. Nimepanga ya kwanza kwamba nitakuwa na malengo ya muda mrefu, nitakuwa na malengo ya muda wa kati na pia na malengo ya muda mfupi. Moja kati ya malengo ya muda mfupi ni michakato ya kadi hizo, ligi na mambo ya kuanzisha vile vikundi vya mikopo ambazo zinaratibiwa na halmashauri. Michakato ya kati na maendeleo yetu ya kati ni kuhakikisha kwamba tunaanzisha miradi mbalimbali ikiwepo yale mashamba yetu kuyaendeleza na kuendeleza miradi yetu, kwa mfano jengo letu la Mwenge hapo na lile ambalo liko Matongoro na lile ambalo liko Iduo bila shaka. Pia tunao mashamba makubwa sana ambayo kuna eka mia ngapi katibu kule Iduo?
Eka 200 za Iduo na eka 60 Chamkoroma.
Tunazo eka 200 kule Iduo za umoja wa vijana ambazo tulipambana na tukazirudisha ndani ya jumuiya yetu, na kule na hizo eka 60 pia tunazo. Kwa hiyo tutafanya michakato kwa ajili ya kuziendeleza, ndugu wajumbe. Kwa hiyo ndo hapo ndipo nitakuwa nimetimiza ahadi ya malengo ya muda wa kati. Lakini tunao malengo ya muda mrefu ya kuhakikisha tunajenga vitega uchumi kwenye maeneo yetu haswa. Kwa mfano tulikuwa tumedraft kwamba tutahakikisha tunajenga frame. Kwa mfano jengo letu hapo nimetathmini tutaweka frame za kupangisha.
ambazo zitakuwa ni mali ya umoja wa vijana. Kwa nini nataka nianzishe miradi ya uchumi? Kunakuwa na changamoto nyingi za usafiri kwa wale ambao wanakuwa wageni kama sasa hivi, ambao bado wengi, katibu aliniambia wengi wao bado wanaishi kwa wazazi, na wengine bado wanahudumiwa na wazazi, wengine unakuta bado uchumi wao hujakaa vizuri. Kwa hiyo tutakuwa tunachambua ni wakina nani ambao wanatoka mbali pia, waweze tuwasaidie hata nauli. Lakini katibu, kama tulivyokubaliana, tutaangalia kama itawezekana mabaraza yajayo, kama itawezekana mipango itakaa vizuri. Hawa wajumbe wetu ni wachache sana, wataweza hata kuwagawia posho ambazo tutakuwa tumezitoa kwenye miradi yetu. Kwa hiyo yamkini tukaanza kugawa posho kwa wajumbe wetu kama miradi yetu itakaa vizuri na mkatupa ushirikiano mzuri kamati nzima ya utekelezaji. Lakini pia kwa kumalizia ni washukuruni sana wajumbe wote wa kamati ya utekelezaji, na uchaguzi umekwisha na tuende tukafanye kazi sasa. Ndugu zangu, tumechaguliwa. Hizo kura tulizopata ni dhamana kwetu. Twendeni tukawafanyia hawa watu kazi kama ambavyo wametupa imani. Najua kila mmoja hapa amechaguliwa, tena wengine mmechaguliwa mara mbili mbili. Kwa hiyo twendeni tukafanye kazi ambazo umoja wa vijana wana matarajio yake. Lakini kuhusu swala la kadi, nadhani tutahakikisha ndani ya wiki ijayo, kama Mungu itampendeza Mungu, tutalete kadi 50 50 za kuanza kwanza kwa ajili ya kugaia wale vijana wa matawi, wale wa matawi, kwa sababu nimepita pale nimeona changamoto nyingi. Unakuta hawa wanaosumbua hawana nauli, hawana mahusiano mazuri na viongozi wa kata. Lazima tukatengeneze mahusiano mazuri na viongozi wa kata. Wale ndio wawezeshaji wetu. Hao nimetengeneza nao mahusiano mazuri. Nilipowaambia kuna swala tunalifanya moja mbili, hawakusita katibu, kwa sababu ya mahusiano mazuri. Lakini wapo hata dada yetu pale nilipomuingizia ile jambo, kwa sababu ni rafiki yetu, alituchangia 100,000. Lakini wapo na wadau wengine mbalimbali walituchangia. Tutawapa pia barua za pongezi. Kwa ndugu zangu, ni tunataka tuwaonyeshe mfano namna ambavyo mabaraza ya kwenu mnapoenda kufanya kule kata inatakiwa afanywe. Tunawaonyesha baadhi ya mifano midogo. Ya mifuko ilikuwa mizuri, tutaka tufanye makubwa, lakini nendeni mkawe mfano kule. Jambo lolote linaloleta shida tuambieni, tutalitatua. Lakini tusiwe ni watu ambao tunalalamika. Kiongozi wa Kibaigwa ananidai mimi nauli 2000. Haiwezekani. Mimi nitakuwa mimi ni mtu msema kweli katibu. Kutoka Kibaigwa mpaka hapa ni shilingi 2000. Kijana ananiambiaje anakosa 2000? Kama mtu atoka Ng'umbi ametoka na 8000 hapa. Mtu wa Kibaigwa ananiambia amekosa 2000. Siwezi kuvumilia haya mambo. Tunaombeni tukavae uhusika wa viongozi kule kwenye maeneo yetu. Mimi ni mtu mkali kwenye watu ambao hawataki kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo naombeni tukae mifano mizuri kwa viongozi. Wewe umelia, Washina atasemaje? Wewe ndio inabidi uchukue yale mapungufu ya watu wa chini, uwaeleze nini kinachotakiwa kufanyika. Katibu, kwenye zile fomu za kugombea tuliambiwa tugombee watu wa namna gani, ambao tuna nini, tunajishughulisha na nini?
Kazi nyingine inayokupatia kipato halali,
Kazi halali inayokupatia kipato.
Sio kazi, kazi halali kama alivyosema katibu.
kazi halali inayokupatia kipato.
Hizi swala la mnauli hatuhusiki sisi ndugu zangu. Simama, naomba usimame katibu wa Matongoro, naomba usimame mwenyekiti wa Lenjulu, naomba usimame mwenyekiti wa Chiwe, wa Chamkoroma simama. Lakini na nyie hapa watatu simameni, Tatia na mwenyekiti wa Zoisa simama. Lakini nyie, je, nyie kweli ni vijana wa Chama cha Mapinduzi? Hizo ndio sare ambazo tuliwaagiza mvae. Mnakujaje kwenye uongozi wa chama mmevaa manguo ya nyumbani, tutawatofautishaje? Hivi unakosaje kupata nguo ya chama? Na tuliwaambia katibu kwenye message zimeongea. Hatuwezi, lazima tuhakikishe tunatengeneza uniform. Yaani tunatengeneza kitu kinachofanana. Mnatuharibia hata picha zetu tunazozipiga. Lazima tusimamie yale ambayo tunajua haya ndio ya umoja wa vijana.
Sare ya chama,
Sare ya chama ni kitu cha muhimu na katibu alisisitiza hilo. Lazima, sitaki kuona hicho kitu kwenye baraza lingine. Sisi tutakutoa.
Zaka zinaruhusiwa?
Nimesema sare yoyote ya chama na iwe ni ya rangi ya kijani.
Sio sare ya chama hiyo.
Kwa hiyo mimi sitaki haya mambo. Naombeni sana katibu, tutalisimamia hili kama ambavyo ulikuwa unanielekeza. Tutalisimamia hilo. Hata wewe mkatibu wa Mlali na wewe katibu wa Masa wa Mlali, unapoingia kwenye eneo la nani utakiwa uvae kitu kingine juu, inatakiwa unavaa makoti brother. Saa hizi ya nini? Sare ya chama unaificha ya nini? Umevaa ya nini? Tunaombeni jamani, tuwe serious. Tumeamua kufanya kazi hizi, tuwe serious. Mimi nahitaji watu ambao wako serious.